Wake na wala si vinginevyo. Sasa tunarudi nyuma kidogo kwamba Mashia wanaona kwamba utawala haukuwa Abubakari bali ulikuwa wa Ali. Hapa mtaleta kisa kingine, mtaona kwamba kulikuwa na msuguano kati ya familia ya Mama Aisha na Ali radhiallahu anhu, ambao Mashia wanajikweza naye. Turudi kwenye hadithi al-ifki, hadithi tukio lililotokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam la kuzushiwa Mama Aisha amezini na Safwan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuoa Mama Aisha akiwa na miaka 9 akiwa Maka. Amekuja kukutana naye akiwa na miaka 11. Manake Mama Aisha amelelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyolelewa Ali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hadithi al-ifki, moja katika vita, Mama Aisha anasema akitoka Mtume kwenda vitani hupiga kura kwa wake zake, itakayomwangukia kura ndo anaondoka naye kwenda vitani, ikaniangukia mimi. Katoka tumeenda vitani, tunarudi. Kurudi ile haudaj, kile kijumba kinachowekwa juu ya ngamia ambacho anakaa mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mama Aisha alikuwa ni mwepesi, anasema wakati nimeenda kukidhi haja, nimerudi kwenye kile kijumba, kutamaki mkufu wangu siuoni. Nikatoka mimi kwenda kuutafuta mkufu pale nilipokidhi haja zangu. Nilivyotoka narudi, kile kibana changu kilishapakiliwa, msafara ushafanya nini? Ushaondoka. Hawajui kama mimi simo mle, siwezi kufikia msafara. Anasema ikabidi mimi nijilaze pale pale, kwamba wakinitafuta kule watarudi hapa tu tulipoachana. Anasema mara Safwan anakuja. Safwan alikuwa ni mtu anakaa mwisho wa jeshi ili kuokota vile ambavyo wanajeshi wa Kiislamu wameangusha. Anasema akaniona Safwan, akapiga takibira. Piga takibira, mimi nikashtuka. Kushtuka akamuinamisha ngamia wake, nikapanda. Akanipeleka mpaka Madina. Kitendo cha mimi kupanda ngamia wa Safwan kikazusha zogo mji wa Madina kwamba Mama Aisha amefanya uchafu na Safwan. Zogo likawa kubwa, heshima ikavunjika, mpaka Mama Aisha anasema Mtume kaamini maneno haya. Mtume anakuja ananisalimia tu, salamu alaykum, wa alaykum salam, basi anaenda zake. Ni kisa kirefu kitatuchukulia muda, lakini nakuja kwenye nukta yenyewe. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anajaribu kuwauliza watu wa nyumbani kwake juu ya tabia za Mama Aisha ajiridhishe, anamuuliza Usama. Usama si alikuwa anaishi kwa Mtume? Amuuliza Usama, wewe unaishi hapa nyumbani, unamwonaje huyu mke wako? Anasema Usama, simdhani isipokuwa kheri, sijawahi kumuona mimi. Kamgeukia Ali, Ali unasemaje? Ali akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bwana wewe, huyo kisha kutia doa na wanawake wako wengi, vijana sasa hivi wanasema piga chini. Sijui mnanielewa?
Hapa pakaanza kuwa shida kati ya Mama Aisha na familia yake na Ali, mpaka Mtume yuko kwenye maradhi ya ugonjwa, amewaomba ruhusa wake zake kwamba naomba nikauguzwe kwa Mama Aisha. Wakamkubalia wote. Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletwa msobe msobe, kaweka mikono huku kwa Abdullah ibn Abbas, kamtaja. Mama Aisha anapiga ile picha aliyoletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam chumbani kwake, huku akasema wa rajulun akhar, akasema Mtume aliletwa kabebwa na Ibn Abbas na mwanaume mwingine. Muulizaji anamuuliza Ibn Abbas, huyu mwanaume mwingine aliyemtaja ambaye hakumtaja jina Mama Aisha alikuwa ni nani? Ibn Abbas anamwambia, unamjua huyu mwanaume mwingine ambaye Mama Aisha anasema na mwanaume mwingine ni nani? Ibn Abbas anamwambia mwanaume mwingine anayemtaja hapa alikuwa Ali radhiallahu anhu. Mama Aisha kwa kile kisa hataki kutaja hata jina lake, kwa sababu kilikuwa ni kisa chenye fedheha, chenye aibu katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume katuwekea kamba, hatutaki kutoka kwenye kamba. Anasema la tasubu ashabi, isitokee mmoja wenu akamtukana sahaba. Fa inna ahadakum, hakika mmoja wenu nyinyi, lau anfaka mithla uhudin dhahaba, lau atatoa mfano wa mlima wa Uhudi dhahabu, ma balagha muddu ahadi, hawezi kufikia kipimo cha mkono walichotoa maswahaba wakati wao, wala nasifahu, wala nusu ya kiganja cha mkono. Kwa nini Mtume anasema hivi? Zinaweza zikakupelekea sababu ukazisoma ukaona kwamba mbona huyu kafanya hivi, anastahili kutukanwa. Mtume anasema la, usifanye hivyo, kwa sababu radhiyallahu anhu, Allah ameshawawia radhi hawa watu kabla hawajafa. Kwa hiyo utakuja kuona mashia wanachukua hivi visa, wanavichanganya changanya, wanavitengeneza tengeneza ili mradi wapate mradi wao. Lakini nasema siku zote, mutu bighaidhikum, wafe kwa hasira mashia kama wana hasira. Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdal khalqillah, mbora wa viumbe wa Mwenyezi Mungu, amekufa katika mapaja ya mkewe Mama Aisha, ambao leo mashia wanamuita Mama Aisha ni kafiri. Kweli Mtume wa Mwenyezi Mungu anaweza akafia kwenye mapaja ya mtu kafiri? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu yoyote atakayemwambia mwenzake kafiri, ili neno ni kama bomu, haliendi bure. Ikiwa uliyemwambia kweli ni kafiri kweli, sawa, litamkuta hilo neno. Lakini ikiwa sivyo, Mtume anasema linakurudia wewe mwenyewe uliyesema. Kwa hiyo na sisi Ahlus-Sunna wal Jamaa, bila shaka hili neno linawarudia wenyewe, kwa sababu mate ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya mwisho wa uhai wake amekula mate ya mkewe Mama Aisha. Mama Aisha anasema alikuja ndugu yangu na kipande cha mswaki. Mtume yuko katika hali ngumu, Mtume hawezi kuzungumza, akawa anatazama sana ule mswaki. Mama Aisha anamwambia unautaka? Mtume akaashiria hivi kwamba anautaka. Anasema nikachukua nikakata kipande cha ule mswaki nikakilainisha kwa meno yangu na ulimi wangu nikampa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mutu bighaidhikum.
Kama mnamchukia Mama Aisha, mnamchukia bure, kufeni kwa hasira, lakini Mwenyezi Mungu amemchagua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika chumba chake Mama Aisha, hakuzikwa pahala kwingine. Hapo hapo alipofia ndipo alipozikwa. Sasa najaribu kusema haya kwa sababu kwenye mitandao kuna mambo mengi sana, lakini ukipita ukisoma utakuwa unapata ufahamu kwamba hapa huu hapa uongo, hii hapa kweli. Hili ndio ambalo nalikusudia tupate